Awali yote kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu ameweza kuniinua tena kwa mara nyingine. Nilikuwa niko jela lakini kwamba tayari nimeshatoka. Kwa hatua kama hii nashukuru sana. Lakini bila kusahau niseme tu kweli, safari yangu ilikuwa ni ngumu, lakini acha nimshukuru Bill Nass. Bill Nass ni kaka yangu, aliona nimekosea na baada ya kukosea akaamua kutumia kunifundisha kwa makosa ambayo niliyotenda. Na mimi sina shida naye na sina ubaya naye. Nakiri sana Bill Nass kwa kunirekebisha au kunifundisha, na ni kweli umenifundisha na umeninyoosha na nimenyooka. Yaani hapo nisiwe mchoyo na nisiwe mnafiki. Lakini haya yote ni kwa sababu ya makosa ambayo niliyotenda. Kwa hiyo makosa haya niliyotenda umenifundisha kama mdogo wako, na nikushukuru sana kwa sababu Bill Nass ni mtu ambaye mwenye hekima, mwenye busara, lakini pia umejua kwamba mimi mdogo wako natafuta katika maisha ya sanaa. Kwa hiyo nakushukuru sana Bill Nass na pia nakupongeza sana Bill Nass. Lakini siwe mchoyo fadhila, hata pia Nandy ambaye ni princess, na pia nakushukuru sana. Umeamua kwamba kuniachilia kwa sababu unajua mimi ni msanii, niko katika hatua ya kutafuta, bado sijafikia malengo. Wote mmefanya kwa busara na ungwana ambao mliotenda, ninawashukuru sana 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 sana.
Labda tuambie kwamba siku unakuja kuchukuliwa, ulikuwa ushataarifiwa kabla kwamba kuna tatizo hivi nimepelekwa polisi, au ilikuwa ghafla tu watu wametima nyumbani?
Nilipewa taarifa, nilipigiwa simu kwamba nahitajika Oysterbay, na mimi sikuwa mkaidi. Nilipopigiwa simu na askari nikatoka nikaenda mwenyewe Oysterbay kwenda kusikiliza, na baada ya kufika pale ndipo nikasomewa kesi na kuweza kuingizwa mahabusu.
Na ulipata nafasi ya kujitetea ama kuelezea hilo jambo kabla hujawekwa ndani?
Nafasi nilipata, lakini bado nafasi yangu ambayo nilipata kujielezea bado ilikuwa haitoshi, kwa sababu ni tayari kwamba mtu akishakushtaki cha kwanza lazima utumikie kile ambacho umeshtakiwa. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba upelelezi wako ukiendelea na ndipo tutaona namna ipi ya kufanya. Lakini all in all, nampenda sana Bill Nass, amenifundisha, na mimi kijana ambaye tunatumia mitandao ndio itakuwa ni funzo au mimi itakuwa ni mfano kwa vijana wengine. Niwaombe vijana wengine Watanzania wote tuweni makini katika matumizi ya mtandao. Leo hii mimi nimemkuta Bill Nass ni muungwana. Angekuwa mtu mwingine maana yake ningeozea jela. Hakuhitaji mambo yaende mbali. Amehitaji mambo yawe karibu, na mwisho wa siku kama ni sehemu ya kunifunza na kama funzo katika maisha ambayo tunaishi nayo.
Baada ya kutoka umepata nafasi ya kukaa na Bill Nass ukaongea naye chochote?
Nisiseme uongo, bado sijapata nafasi ya kukaa na Bill Nass, lakini kwamba natambua Bill Nass yeye ni mtu ambaye kuna maneno mengi amezungumza kwa ajili ya kuniambia mdogo wake niwe na discipline katika matumizi ya mtandao. Kwa hiyo sijabahatika kukaa naye, na nikikaa naye pia nitamwomba radhi kama hivi ninavyoongea hapa, lakini pia wajua Watanzania wote kwamba mimi kuanzia sasa hivi niko huru. Nimetolewa polisi, niko mtaani na polisi nimetolewa kupitia kama ilivyo katiba na kanuni zake, lakini pia mujibu wa Mtanzania na haki ya Mtanzania kwamba ukiwa ndani wajibu wako na pia kutolewa au kuwekewa dhamana.
Issue yako ya kukamatwa ni trend sana na tutegemea kwamba tungeona makundi ya mashabiki, vikundi vyako ambavyo upo navyo, labda matawi, tawi lako lililopo, wanakuja kukusaidia kutoa kule. Vipi, walifika ama walikupotezea?
Hapana, nisiseme, nisiwe muongo. Marafiki zangu, mashabiki zangu wengi sana walikuja, wengi sana walikuja. Yaani walikuja wengi, na mpaka nimekuja hapa TV3 kwa ajili ya kusema haya kwa sababu moja tu. Kwa sababu bado mashabiki zangu wote na wadau wengine wote hawajui kama mimi nimeshatoka pale ambaye ni mahabusu. Kwa hiyo ninawapa taarifa kwamba nimetoka rasmi, lakini pia ninawashukuru sana mashabiki na wadau wangu wote ambao walipambana kwa ajili ya kuhakikisha mimi natoka pale katika hicho kifungo. Lakini bila kusahau niombe radhi sana kwa wale wote ambao nimewakosea. Maana kwamba kutenda kosa sio kurudia kosa, ila nikirudia kosa ndio nitakuwa nimetenda kosa. Kwa hiyo niwaombe radhi wanawake wote ambao kama nimewakosea, lakini hasa nimuombe radhi sana Nandy Princess. Nimuombe radhi sana, anisamehe sana kwa hii kosa ambayo nimetenda.
Ni Kitu gani ambacho umeenda ukiexperience ulikuwa ukijui mwanzo, lakini ulivyoenda tu pale mara ya kwanza ukajua haya mazingira sijayapitia kabisa?
Siku zote kwanza polisi au polisi kwanza pazoeleki. Ukiwa wewe sio askari huwezi kuzoea polisi kwa sababu sio nyumbani kwako. Ni sehemu pekee raia ambayo ye anakuwa na uhuru wako akiwa uraiani. Lakini hata kama ukawa wewe raia ni mtu aina gani, ukifika katika viwanja vya polisi pale hakuna uzoefu. Kwa hiyo kiuhalisia tu kwamba tujue polisi hakuna uzoefu, na pale unaenda kupata sheria. Na sheria za nini? Unawakuta watu ambao ndio wanajua sheria. Ila nashukuru sana Mungu kwamba, na pia nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Jeshi la polisi sasa hivi limekuwa ni miongoni mwa majeshi ambayo yana busara sana. Sikutarajia kwamba mimi kwa namna nilivyochukuliwa na raia kwamba nitaenda kufanya kitu kibaya, nitapigwa, nitafanyaje, nitashurutishwa, lakini kiukweli toka nafika pale sijaguswa hata sehemu moja. Lakini pia bado jeshi la polisi likaniheshimisha kutokana na kesi yangu, akasema hapana, huyu hapaswi kukaa katika sehemu ambayo kwamba si rafiki. Bado jeshi la polisi likaniweka katika sehemu ambayo yani nikawa nina furaha. Sema tu hauna uhuru kwa sababu katika sehemu ya kifungo. Lakini nijisikie kuwa na amani, nijisikie kuwa na uhuru. Nashukuru sana jeshi la polisi kwa ungwana, lakini pia kwa utendaji bora wake kwa juu ya wananchi wake au raia wake wa Tanzania.
Ukiwa huko timu yako imepoteza na imepoteza ubingwa, lakini pia imepoteza kwa kupigwa magoli mawili na ikiwa ni kipigo cha tano mfululizo. Niambie ni namna gani uliyapokea haya matokeo ukiwa katika majengo yako haya?
Niseme tu kweli, maumivu makali ninayo juu ya kufungwa mara tano mfululizo na Yanga Africa. Inanipa wakati mgumu sana hata kuweza kuongea maneno mengi sana, kwa sababu nilikuwa ninawacheka timu zingine, nilisema kwamba zinafungwa kwa sababu zimezaminiwa na GSM au Gboost, lakini nikajikuta kwamba hata mimi mwenyewe nakuwa siko mbali na wale, kwa sababu kama wao wamefungwa mara mbili mara tatu, na mimi nimefungwa mara tano mfululizo. Kwa maana yake nini? Simba Sports Club, klabu ya Simba sasa hivi najaribu kujiuliza kweli ile dabi ya Kariakoo ladha sasa hivi nayo? Tafsiri ya dabi basi mfungane. Lakini haiwezekani dabi unafungwa mara tano mfululizo. Kiukweli inauma, inauma. Yaani uwe kiongozi, uwe mwanachama na pia uwe mshabiki, inauma sana. Na kibaya zaidi, wakati mechi inachezwa inaisha, kuna mwanachama wetu mmoja wa tawi la Wazo alipoteza maisha hivi ninavyoongea tayari kwamba ameshatangulia mbele za haki. Baada ya kufunga goli la pili tu alipata pressure na pia akafa. Kwa maana yake nini? Inauma. Yaani mtani wako anakufunga anavyotaka yeye mara tano mfululizo ni vibaya sana. Sasa nashindwa kuongea mengi, lakini kwamba mimi naumia na mashabiki na wanachama wa Simba wanaumia. Lakini tuombe sana viongozi wa Simba Sports Club wawe makini sana katika hii mbio mbio za usajili. Wasisajili kwa miemko, wasajili wachezaji wa kuleta matokeo na waweze kubadilisha matokeo wakati wote, huo wakati mgumu au wakati rahisi. Tuwe na wachezaji ambao wenye viwango vikubwa, tusiwachukue wachezaji wa kwenda kuwajaribia. Tusijaribie jamani. Simba watu wanakufa, mashabiki wanakufa kwa ajili ya klabu ya Simba. Kwa hiyo tunaombe viongozi tutulie, akina dalali watulie katika swala la usajili, watulize akili sana. Hiyo itakuwa ndio njia pekee ya kuweza Simba basi kurudisha tumaini kwa msimu unaoanza. Basi mimi naiomba Simba tuanze kubadilisha upepo baada ya kufungwa mara tano, na sisi tuwafunge hata mara tatu.
Shukrani sana.
Asante sana.